Mmoja anafahamu ya kwamba klabu ya Young Africans hivi sasa inazidi kufanya vyema na takwimu zinaonyesha kwamba virabu vya soka vya hapa nyumbani Tanzania lakini na Afrika kwa ujumla vinavyosifika zaidi na kutangazika kufika mataifa ya mbali, basi Yanga imo. Huwezi kuzungumza virabu vya soka vinavyofanya vyema vyenye good performance ukaacha kuitaja Young Africans hapa barani Afrika. Sasa jambo kubwa ambalo limeweza kuwashangaza mashabiki wa klabu mbalimbali hapa nyumbani Tanzania ni baada ya mchezaji mkongwe wa mpira, fundi superstar maarufu nambari moja duniani wa hivi sasa, namzungumzia Lionel Andres Messi, ameweza kuonyesha heshima kubwa sana kwa klabu ya Young Africans kwa kuwa makubwa sana wanayoyafanya, na ndio maana siku zote unaambiwa ukifanya jambo lako usilichukulie kwa udogo wala usilidharau na kulichukulia poa poa. Hakikisha katika kile unachokifanya unakitilia mkazo nguvu kwa kujua kwamba ipo siku kitalipa na kitafika pale ambapo wewe umekuwa ukitamani ama ndoto zako zimekuwa zikilenga. Sasa hiki kitu kimeweza kuacha midomo wazi wadau pamoja na mashabiki mbalimbali baada ya mchezaji mkubwa Messi. Ni kitu kikubwa sana hiki, sio jambo la kawaida kwa mtu ambaye yuko mataifa ya mbali, ambao sisi ndo tumekuwa tukiwafuatilia kuliko wao wanavyotufuatilia, then akawa na ushawishi na akaona kipaji kikubwa ambacho mchezaji kama Pacome anaweza kufanya pale uwanjani, na wengi wamekuwa wakimtabiria mema Pacome na kumwita ni Messi wa Bongo. Hakika kweli hili limethibitika baada ya Messi mwenyewe kuappreciate kile ambacho mchezaji skillful player lakini pia talented kama Pacome Peodoh Zouzoua, mchezaji huyu ambaye hivi sasa pia anaendelea kukipiga vizuri katika michuano hii ya CAF na juzi tu ameweza kuwavusha Young Africans na kuwapa furaha la benchi la mashabiki kwa kile ambacho ameweza kukifanya kuweza kuipeleka timu yake Young Africans kwenye steji nyinginezo zaidi za kuhakikisha kwamba mpaka wanaifikia steji ya fainali, na hivi ndivyo ambavyo timu yenye mipango ili.